Kuna kitu nataka kwanza nimshukuru Mungu, maana nahisi kuna wakati mwingine ushagawahi kunipandisha, nilikuwa mjamzito, nikakwambia, ukaniambia sehemu Mungu anakuonesha mimi nitajifungua kwa usalama. Kweli nilijifungua kwa usalama, nikamshukuru Mungu, ila nilikuwa bado kukuona, maana naingiaga makanisa tu ya mitandao, mwenaona naingia kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Awe. Nilikuongelesha lini?
Najua ilikuwa Desemba ile tariki za mwanzo, sidhani kama mwezi wa kwanza mwisho, kama mwezi wa 12 mwanzo.
Nilikutabiria.
Ndiyo.
Nilikuambia.
Nilikuwa na wasiwasi. Mi nilikuwa na wasiwasi kweli kuroho, maana niko nchi ya kigeni, siyajua lugha, tena mi mjamzito. Wakati ulinipandisha ukaniambia unaniona mi niko na wasiwasi, nikasema ndiyo, maana mi sijui lugha, niko nchi ya kigeni. Ukaniambia hapana, nitoe wasiwasi, kila kitu kitapita sawa, unaona nitajifungua kwa usalama. Na kweli yote yakapitikana.
Apewe utukufu Mungu wetu aliye hai.
Amina. Amina.
Mtoto wa kiume ama wa kike?
Wa kike.
Mtoto ni mtoto, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Mungu akuinue na Mungu akubariki. Huo ni ushuhuda. Sasa kama nilifunuliwa na Mungu,
Amina. Mungu akuzidishie.
kama nilifunuliwa na Mungu kwamba utajifungua salama, hata Mungu akinifunulia kwamba wewe ni mtumishi wake, ni vile unakwepa kwepa, umekataa au umekubali?
Hata mimi sikukataa, mimi nimekubali kweli.
Haya, umerudi kwa Yesu ama bado? Ungependa kurudi?
Mimi nimerudi.
Amina. Mungu akubariki.
Nimerudi kabisa, kiroho safi.
Mungu akubariki.